Dar es Salaam ambapo Rais Dr. John Pombe Magufuli ameushukuru Umoja wa Ulaya kwa kutoa msaada wa euro milioni 205 sawa na takriban shilingi bilioni 500 kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za maendeleo hapa nchini kwa kipindi cha miaka 4 kuanzia mwaka huu.
Rais Magufuli ametoa shukrani hizo alipofanya mazungumzo na balozi wa Umoja wa Ulaya hapa nchini Roland van de Geer. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Ghania Jumbe.
Rais John Magufuli amesema kutolewa kwa msaada wa euro milioni 205 sawa na takribani shilingi bilioni 500 na Umoja wa Ulaya kumethibitisha uhusiano na ushirikiano mzuri uliopo kati ya Tanzania na Umoja wa Ulaya, na kwamba pamoja na kutoa fedha hizo, umoja huo unatarajiwa kutoa fedha nyingine kiasi cha euro bilioni 1.2 kwa ajili ya kuendeleza viwanda, kilimo na uzalishaji wa nishati.
Katika mpango wao wa kuisaidia Tanzania kuna bilioni 1.2 ambazo zitatolewa katika mipango ya maendeleo ya nchi yetu, na hii itasaidia pia katika kuimarisha masuala ya viwanda, energy, infrastructure pamoja na kilimo, lakini swala kubwa zaidi pia la kupambana na rushwa pamoja na governance. Kwa hiyo amenihakikishia, na ukishahakikishiwa kwamba hela zinakuja na zingine zimeanza kuja, mimi namshukuru sana na nimemshukuru kwa niaba ya Watanzania wote, na nimemhakikishia hela wanazozitoa hata senti 5 haitatumika vibaya. Na ninyi mwenyewe mmemsikia na yeye amenieleza kule kwamba nafurahi sana jinsi ninavyoiendesha serikali, na ndiyo maana walikuwa wamegoma kutoa hela katika miaka ya nyuma. Sasa hivi hela wanazimwaga tu. Na mimi namshukuru Mheshimiwa Balozi, nakushukuru sana.
Asante sana.
Na ufikishe shukrani zangu kwa European Union.
Asante sana.
Balozi wa Umoja wa Ulaya hapa nchini Roland van de Geer amempongeza Rais Magufuli kwa uongozi wake mzuri na dhamira yake ya kujenga uchumi na kusimamia utawala bora ikiwemo mapambano dhidi ya rushwa. Balozi Roland amemwahidi Rais Magufuli kuwa nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya zitaendelea na kuimarisha zaidi ushirikiano wake na Tanzania. Wakati huo huo, Rais John Magufuli amefanya mazungumzo na balozi wa Israel hapa nchini Yahel Vilan na kumhakikishia kuwa Tanzania imedhamiria kuimarisha na kukuza zaidi uhusiano na ushirikiano wake na Israel hasa katika masuala ya uwekezaji, biashara, utalii na uboreshaji wa huduma za kijamii. Rais Magufuli amesema ili kufanikisha dhamira hiyo, Tanzania imefungua ubalozi wake nchini Israel na amemuomba Balozi Yahel Vilan kupeleka ujumbe kwa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuwa Tanzania itafurahi kuona Israel inafungua ubalozi wake hapa nchini. Kwa upande wake, Balozi Vilan pamoja na ujumbe wake amemueleza Rais Magufuli kuwa wamefurahishwa na ziara walioifanya hapa nchini iliyowezesha kukutana na viongozi mbalimbali, na ameahidi kuwa serikali ya Israel itajenga jengo la wagonjwa mahututi ICU katika hospitali ya Benjamin Mkapa mkoani Dodoma kuanzia mwishoni mwa mwaka huu. Ghania Jumbe, TBC.